Moja iliyopita vijana walifanya kazi kama hapa Likoni kuna vijana 2,000 na ngapi? Cohort 2,000 na ngapi?
2020.
2020. 1,010 wakafanya wiki jana, 1,010 watafanya wiki mbili zijazo. Walifanya wiki mbili zilizotangulia 11 days, hizo siku zingine watafanya hii group mpya ambayo imeingia. Ndio maana tumekuja hapa kuwapa barakoa na kuwapa PPE zingine kama gumboots na gloves, ili wakifanya kazi wasipate kuumia na waweze kufanya kazi hiyo bila kuogopa kwamba watashika kitu cha kuwakata. Lakini pia tumewapa wananchi barakoa ili waweze kujikinga na korona ambayo imeanza kusambaa katika nchi yetu kwa njia kubwa, kwa sababu wananchi hawajakuwa wakichukulia kwamba ni kitu cha kuogopa, ni kitu cha kuepuka. Kwa hivyo barakoa inapotolewa hivi, kila mtu anakuwa tayari sasa kuchukua ile personal responsibility yake ya kuhakikisha kwamba hakuna. Lakini kwa mambo ya kazi kwa vijana, mwajua kwamba hii ni sisitizo la rais wa nchi yetu ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta mwenyewe, ambaye aliona kwamba vijana wanastahili kuwa na kitu cha kuwasitiri wanapongojea hali irejee ile hali ambayo imekuwako tangu zamani. Kwa hivyo akasema badala ya vijana kuumia na njaa na nini, waweze kupata pesa kidogo, shilingi 455 kila siku, waweze kujikimu kimaisha wakingojea hali iweze kuimarika. Kwa hivyo ndio maana tumekuja hapa. Kwa ujumla, uhalifu umepungua. Tumeweza kujenga urafiki na vijana kwa sababu tunakutana nao katika kazi mtaani, na tukutane nao bure, tunakutana tukifanya kazi ya kuimarisha maeneo yetu tunamoishi. Kwa hivyo vijana wameweza kukutana na polisi, kukutana na machifu, kukutana na wazee wao, kukutana na sisi, na sasa tunaweza kuzungumza lugha ya kufaa, lugha ya maendeleo, si ya kukimbizana na mapanga na visu na bangi na madawa ya kulevya. Hiyo imetusaidia. Kwa hivyo tunaona baada ya sisi kumaliza kazi hii, labda baada ya miezi mingine 5 ijayo, tutaweza kuwa tumeimarisha maeneo yetu vizuri sana na uhalifu utakuwa umeondoka.
Bado ni zao tu. Hata hapo kuna wajukuu wanaishi hapo. Hapo. Mbona ukufukuzwa? So ulifukuzwa kila mahali kote. Sasa ni kitu tulitumia wakati Mwangala. So nilikuwa nasema kama ni something ambayo itakuwa ina kwa muda mrefu.
Tunaamini ya kwamba kutoka hapa ule ujuzi amewapa, zile fedha watazitumia. Tumewaambia kwa
Wao atakuwa na sign according to the job. Anachukua kwenye inaishia kuanza
Ingie tafadhali.
Kisha watu wako if you are doing a job, you have protective gear.
Haya, another group. Haya, mwingine.
Haya. Haya. Haya, sawa, sawa.
Tusione mtu bila mask.
Na unavaa hiyo maski sasa hivi unajaribu. Unavaa sasa hiyo maski unavaa.
Enda wewe umechukua, enda. Enda basi. Kama umechukua toka. Kama umechukua enda.
Nenda, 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 nenda.
Moja moja tu. Atutoke kwa video.
Wewe unatoka, unatoka wewe.
Unatoka.
Nenda,